بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka 1440, katika silsila ya darsa za sira tuendelea kuzungumzia ghazwatu Khaybar. Katika kikao cha jana tulitanguliza na kuzungumzia maandalizi ya vita aliyoandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa amempa bendera ya kuongoza jeshi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, na tukaeleza pia namna vita vilivyoanza katika mji wa Khaybar na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi Waislamu, wakaweza kuvunja na kuingia katika ngome ya kwanza, katika zile ngome walizokuwa ndani yake wapiganaji wa Kiyahudi dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Na ngome ambayo tulizungumzia ni ngome ya An-Na'im, Hisnu Na'im. Tulitaja kuwa baada ya kufunguliwa ngome hii ikawa wale Mayahudi wameshindwa katika ngome kama ile, fatasallalu min hadha al-hisn ila hisni as-Sa'b, wakapenya Mayahudi kutoka katika ngome hii ya kwanza wakaenda kwenye ngome inayofuata inayojulikana kama Hisn as-Sa'b. Wakana Hisn au Hisn as-Sa'b الحصن الثاني من حيث القوة والمناعة بعد حصن ناعم. Na hii ngome inayojulikana kama As-Sa'b au Hisnu As-Sa'b ibn Muadh ni ngome ya pili ikipimwa katika nguvu na wanajeshi au wapiganaji wa Kiyahudi ambao walikuwa ni kizuizi katika kuingia kwenye hizi ngome. Hii ilikuwa ni ya pili katika nguvu walizokuwa nazo ndani yake. Qama almuslimuna bilhujumi alayhi tahta qiyadati al-Hubab ibn al-Mundhir al-Ansari. Na ngome hii Waislamu walifanya mavamizi na kuishambulia chini ya uongozi wa sahaba al-Hubab ibn al-Mundhir al-Ansari. Maana ile jeshi lilikuwa limegawanywa, upande huu akawa al-Hubab radhiyallahu anhu ndiye anayeongoza kile kikosi. Fafaradhu alayhi al-hisar thalathata ayyam, wakazunguka ile ngome siku tatu. Wameizunguka ile ngome, hakuna anayeweza kutoka wala kuingia. وفي اليوم الثالث دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لفتح هذا الحصن دعوة خاصة. Ilipofika siku ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua khasa, awape nusra katika kuweza kuifungua ngome ile na kupata ushindi. Rawa Ibn Ishaq rahimahullah ta'ala أن بني سهم من أسلم أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا لقد جهدنا وما بأيدينا من شيء.
Ibn Ishaq rahimahullah ataja kuwa Bani Sahm walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa katika jeshi la Waislamu. Wakamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sasa tumepata dhiki kwa sababu njaa ilikuwa imeenea kwa sababu ya kukaa pale, na walikuwa hawakubeba chakula cha kutosha kuweza kuwafanyia hisn au hisar wale makafiri wa Kiyahudi. Kwa hivyo ikawa njaa imewazidi mpaka ilifikia masahaba waliwahi kuchinja punda wa nyumbani hao. Wakachinja wale punda, wakaanza kuchemsha nyama zake. Na hapa ndio Mtume sallam akaharamisha kula nyama ya punda, akawakataza masahaba kula nyama ya punda wale wa nyumbani, sio punda milia. Punda milia halali, punda hawa wa nyumbani hawa wanaotumika kubeba mizigo. Mtume sallama akatuma mtu wa kutangaza kuwa ni haramu. Mtume sallama asema ni haramu kula punda wa nyumbani. Zikamwagwa nyama zote chini, zile supu zilikuwa zapikwa zote zikamwagwa chini. Kwa kulikuwa kuna njaa, masahaba walikuwa na njaa na katika vita. Kwa hivyo wakamfuata Mtume sallam wakamwambia, hatuna tena kitu sisi na njaa imetuzidi ya Rasulullah. Mtume sallama akaomba, na katika yale yalikuja katika dua yake, Allahumma innaka qad arafta halahum wa an laysat bihim quwwa wa an laysa biyadi shay'un u'tiyahum iyyah. Ya Allah, wewe ndio wajua hali ya masahaba wangu na kuwa hawana nguvu ya kuweza kuendelea mbele lau kama hawatopata ushindi katika ngome hii, na mimi sina chochote katika mikono yangu kuwapa ili waendelee kuwa na mukawama na subra katika vile vita, kwa sababu moyo wa vita wao, lakini ikiwa hakutakuwa na chakula wala maji hawataweza kubakia pale, mwisho watashindwa kusubiri. Kwa Mtume sallama akawaombea waweze kufungua ile ngome na aijalie iwe ndiyo ngome ambayo itakuwa na chakula kingi zaidi kuliko ngome nyingine. Faghada an-nasu fafataha Allahu azza wa jalla hisna as-Sa'ib ibn Mu'adh. Watu wakaenda asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea fath, wakaweza kuifungua ngome ya pili ya As-Sa'ib ibn Mu'adh. Wama bi Khaybar hisnun kana akthar ta'aman minhu, na hakukuwa Khaybar na ngome ambayo ilikuwa na chakula kingi kama hii ngome walioifungua. Kwa hivyo Waislamu walipoichukua na kuiteka ngome kama ile, ikawa ni sababu pia ya kuwapa nguvu zaidi ya kuweza kusubiri katika zile ngome zilizobakia. Walamma nadaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almuslimina ba'da du'aihi limuhajamati hadha al-hisn, kana banu Aslam humul maqadim fi al-muhajama. Mtume sallama alipokuwa akiwahimiza Waislamu kufanya mashambulizi katika ngome hii, Banu Aslam wale ambao walikuja kumshtakia Mtume sallam wakawa ndio wako mbele mbele kabisa katika jeshi la Mtume sallam katika kufanya mashambulizi. Wadara almubaraza walqital amama alhisn, pia hapa kutokea mubaraza, yani walitoka baadhi ya Mayahudi mmoja kwa mmoja kupambana na Waislamu, kukatokea vita vikali sana. Thumma futiha alhisn fi dhalika alyawm qabla an taghruba ash-shams, kisha kabla ya kutua kwa jua katika siku ile Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi, wakaweza kuichukua ngome hii ya pili. Wawajada fihi almuslimuna ba'd almanjaniqat wadabbabat. Manjaniq ni ala ya vita ambayo hutumika katika kurusha mawe, na dabab ni zile zilikuwa zikitengenezwa kama mfano mkokoteni vile, ndio zikisukuma alafu zikitupa yale mawe kama kuvunja ukuta ama kurusha katika sehemu, na wakati mwingine walikuwa wakitia moto kisha ndio wakirusha lile jiwe kwa kutumia kifaa kama kile. Kwa hivyo wakapata katika ngawira pia hizi silaha, na zitasaidia sana katika kufungua zilizobakia katika ngome. Ni kama useme leo upate kifaru katika vita, kile kifaru hutumika Kutupa ile mabomu sio katika vita ni mfano wake. Waliajli hadhihi almajaa alshadida, kwa sababu ya hii njaa kama tulivyotaja, kana rijalu min aljaysh fadhabahu alhamir, walikuwepo katika jeshi la Mtume sallam walichinja ngamia, walichinja punda, kisha zile nyama za punda zikawekwa katika masufuria wakaanza kuchemsha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua, naha an luhumil humuril insiyya, akaharamisha kula nyama ya punda yule anayefugwa nyumbani, yule kubeba mizigo. Na ikiwa ni haramu nyama yake, pia maziwa yake ni haramu kunwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu sasa hivi wamezua kuwa maziwa ya punda ni dawa. Kama ingelikuwa dawa asingeharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Baadaye mtakuja kuambiwa kuwa kumbe ina matatizo. Na sijui kwa nini watu wa mara moja wachukuliwa na hizi diayat kadhiba. Kumbuka kulikuwa na wakati watu wakaambiwa kuna wale ndege wale waitwa kerengete, sijui nani wale quails wale, wakaambiwa wale ndege wale mayai yake cholesterol free, alafu mayai yake yana hiki yana hiki yana faida hizi na zile. Kisha sijui ikaenda vipi baadaye ikakuta kuwa kumbe ndio yazidisha cholesterol katika mwili. Lakini diayat zilikwenda na watu walikula, liliwa sana, yalikuwa akiuzwa ghali kwenye masupermarket, ukinunua kile pakti ndogo shilingi 700, na jamaa wakinunua kuwa hii ni dawa. Kisha baadaye wakaja wakatuambia hao madaktari, wakasema imejaa cholesterol, kumbe ni kinyume na vile ilivyo. Na wale jamaa ambao walikuwa wamechukua wale ndege wakawafuga kwa wengi, washauza mayai, washatia senti kisawasawa, kisha wakaenda wakatupa mwituni, hawana tena kazi baada ya kuvumbuliwa kumbe mayai yao si vile watu walivyotarajia. Na hivi ndivyo inavyofanyika, kunweni tu maziwa ya punda, kisha baadaye mtaambiwa haya yatia maradhi fulani. Haiwezekani kitu kizuri kikaharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtume sallam katika sifa zake awahalalishia umma wake kila ambacho ni kizuri na kuwaharamishia kila ambacho ni kibaya. Wa baada fathi hisn Na'im was-Sa'b تحول اليهود من كل حصون النطاة إلى قلعة الزبير، وهو حصن منيع في رأس قلة أي جبل. بعد يا كفاني فتح يا حصن ناعم الصعب، Mayahudi wakaondoka na kuacha ngome zao zote zilizokuwa katika sehemu inayojulikana kama An-Natat, wakaenda katika Qal'at Az-Zubair, na ngome hii ilikuwa iko juu ya jabali, kwa hivyo ni sehemu ya mbali sana, ni ngumu kwa wao kufanya nini, kufikiwa. La taqdiru alayhi alkhailu warijalu lisu'ubatihi wa imtina'ihi, farasi hawezi kufika huko, na pia watu kutembea mpaka huko ni mbali na yataka nguvu sana kufika hapo. Fafaradha alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alhisar, Mtume sallam akaweka hisar, akaweka hisar. Hisar sijui muhitaji Kiingereza, siege, sio siege, akaweka hisar pale, bimaana wakazuiliwa, hakuna kuingia wala kutoka. Wa aqama muhasiran 3 ayyam, siku tatu Mtume sallam aweka hisar katika hii ngome. Fajaa rajulun min alyahud wa qala, angalia wakati Waislamu wana nguvu kisawasawa, Mayahudi wenyewe huwa waje kujitobolea siri zao. Huyu bwana akaja mpaka kwa Mtume sallam, Yahudi. Faqala ya Abul Qasim, amwambia Mtume sallam, ya Abul Qasim, innaka law aqamta shahran ma balu, hapa utabaki hata mwezi pia hawajali wale, wala huwezi kuwashinda mwezi mzima ukakaa hapa, wale hawajali. Kwa nini? Inna lahum sharaban wa uyunan tahta al-ard, kuna sehemu za maji huku chini ya ardhi, sehemu za chemchemu ya maji. Yakhrujuna bil-laili wa yashrabuna minha, ikifika usiku nyinyi mmelala, wao washuka kwa njia hiyo waenda kunwa yale maji na kuchukua yale maji, wakirudi kule juu. Thumma yarji'una ila qal'atihim Fayamtani'una minka, kisha warudi kwenye ngome yao wapata kizuizi cha kukuzuia wewe. Fa in qata'ta mashrabahum alayhim, lau kama utakata ile sehemu na sosi ile wanaochukulia maji pale, ukakata tu ile sehemu, basi kusha hao watashuka tu, wataomba msamaha, hawawezi kuendelea kudumu kubakia pale. Faqata'a ma'ahum alayhim, Mtume sallam aliposikia hiyo siri akazuia ile sehemu ambayo wao washukia kuna nini, kuna maji. Fakharaju faqatalu ashadda alqital, jamaa walipoona hivyo wakatoka wakapigana kikweli kweli, sababu hakuna tena njia nyingine isipokuwa pigane. Qutila fihi nafarun min almuslimin wa usiba nahwu alashara min alyahud, waliuawa baadhi ya Waislamu na wakauawa 10 katika Mayahudi. Waftatahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallam akapata ushindi pia katika hii ngome inayojulikana kama Qal'atu Az-Zubair. Na Khaybar mpaka leo hivi wa leo makaburi ya wale masahaba ambao waliuawa katika vita vya Khaybar yamewekewa ukuta, yani mpaka leo makaburi yao yako pale pale, hao masahaba ambao walikufa katika vita vya Khaybar radhiyallahu anhum waardahum. Ngome inayofuata, wa baada fath قلعة الزبير انتقل اليهود إلى قلعة أبي وتحصنوا فيه. Tulitaja kuwa Khaybar yote walikuwa wameizungusha ngome, walikuwa wamejipanga vizuri sana. Baada ya Qal'at az-Zubair wakatoka wakaenda katika ngome nyingine inayojulikana kama Qal'atu Ubay, wakaingia ndani ya ile ngome. Wafaradha almuslimuna alayhim alhisar, Waislamu pia hapa wakaweka hisar, kizuizi cha kuwazuia kutoka. Waqama batalani min alyahud wahidun ba'da al-akhar bitalab almubaraza, wakatokea wawili katika wale ambao wajulikana mashujaa katika Mayahudi, wawili mmoja baada ya mwingine, wakataka mubaraza. Mubaraza ile challenge ya mtu mmoja kwa mmoja. Waqad qatalahuma abtal almuslimin, na wao pia waliuawa na mashujaa katika Waislamu. وكان الذي قتل المبارز الثاني هو البطل المشهور أبو دجانة سماك بن خرشة الأنصاري صاحب العصابة الحمراء. Na alimuua wa pili wake ni yule bwana anayejulikana kwa ushujaa wake. Nafikiri mwakumbuka tulipokuwa tuzungumzia Ghazwat Uhud, Abu Dujana radhiyallahu anhu wa ardhah. Abu Dujana radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa akiingia vitani akifunga kitambara cha rangi nyekundu kichwani, na akifunga hicho Ansar wajua maana yake ni kuwa atapigana mpaka kufa kwake. Na alipigana katika vita hivi na mmoja katika wale wawili waliojitokeza katika Mayahudi. Yule wa pili sasa akamuua. Waqad asra'a Abu Dujana ba'da qatlihi ila iqtiham alqal'a. Anayetoka kupigana si atafungua mlango. Alivyomaliza akakimbia Abu Dujana kufika katika ule mlango, akaanza kuingia. Waqtahama ma'ahu aljayshu alislami, na jeshi la Waislamu lote likamfuata nyuma, wakaingia katika ile ngome. Wajara qitalun marirun sa'atan dakhil alhisn, kukawa kuna vita vikali ndani ya ile ngome kwa muda. Thumma tasallala alyahud min alqal'a, kisha Mayahudi wakapenya tena wakakimbia kwenda kwenye nini, kwenye ngome nyingine. Watahawalu ila hisn an-Nazar, akhir hisn fi ash-shatr al-awwal. Tumesema kuwa Khaybar ilikuwa imegawanyika mara mbili, sehemu mbili. Kwa hivyo hapa wamebakia na ngome moja tu ya mwisho, iwe nusu ya Khaybar tayari ishashuka chini ya nani? Chini ya Mtume sallam na jeshi lake. Kwa hivyo wakakimbilia katika hisn an-Nazar. Kana hadha al-hisn amna'u husuni hadha ash-shatr, na ngome hii ndio ilikuwa ni ngumu sana kuingia katika zote, katika sehemu hii ya kwanza ya Khaybar. Wakana al-yahud ala shibhi al-yaqin bi anna al-muslimina la yastati'una iqtiham hadhihi al-qal'a, na Mayahudi walikuwa na takriban yaqini kuwa haiwezekani katika ngome zote zile, lakini hii hawawezi kututoa katika ngome hii, namna walivyoitengeneza na kujiandaa ndani yake.
Hata wakifanya bidii gani hawawezi kufika. Walidhalika aqamu fi hadhihi alqal'a ma'a adh-dharari wan-nisa, na kwa sababu hiyo wakachukua mpaka watoto wao na wake zao wakawaweka katika ngome hiyo. Waliwacha zile ngome nne za mwanzo tulizozitaja, lakini hii ngome walikuwa wakijua kuwa hapa hawawezi kufika, ndio maana wakaweka wake zao mpaka watoto wao wakaweka pia ndani. Wafaradha almuslimuna ala hadha alhisn ashadd alhisar, na Waislamu wakaweka hisar, wakazuia kila njia kwa namna ya kuwa hawawezi pia wao kutoka kwa njia yoyote. Wasaru yadghatuna alaihim bi'unfin, wakawa ni kama watia, yani wasema watia pressure katika ile hisn, katika ile ngome, wafanyia dhat na kuwabana ili waweze kufanya nini, kutoka katika ngome kama ile. Lakini hii ngome ilikuwa juu ya jabali pia, tena murtafi, jabali ambalo lilikuwa juu sana. Walam yakunu yajiduna sabilan liliqtihami fi, ikawa hakuna njia yoyote ya kuweza kuingia ndani yake. Amma alyahud falam yajtari'u lilkhuruj min alhisn, ama mayahudi sasa ile hofu iliwazidi kiasi cha kuwa hakuna mmoja atasema basi wacha mimi nitoke ni challenge na wale watu. Wote wakawa wamejifungia kwa sababu ile iliyopita, kwa sababu ya hao watu wa challenge hawa ndio tuliumia tukauawa, kisha ikafunguliwa mlango. Sasa hapa hakuna kutoka, tubakini ndani. Kwa hivyo hawakuweza kutoka kupambana na jeshi la Waislamu. Walakinnahum qawamu almuslimina muqawamatan anidatan birashqi an-nibal wa biilqa'i alhijara, lakini walikuwa na mashambulizi makali ya mishale wakiwa ndani, wakawa watupa mishale na kutupa mawe. Anakimwona tu mtu yapanda jiwe hivi, arusha jiwe na wako juu sasa, ile jiwe haina haja, upate tabu, waangusha tu, wampata yule ambaye yuko pale chini yako. وعندما استعصى حصن النزار لقوات المسلمين أمر النبي صلى الله عليه وسلم بنصب آلات المنجنيق. Ilivyokuwa kuna ugumu katika kufungua ngome hii, Mtume sallama akaamrisha, si wamepata zile manjaniq na ala zile za kutupa yale mawe, Mtume sallama akaamrisha sasa tumieni hii silaha katika kutupa kwenye ile ngome. Na fi'lan masahaba wakaanza kutengeza zile manjaniq na kuweka mawe na kuanza kutupa yale mawe. Faawqa'u al-khalal fi judran al-hisn, wakaweza kuvunja vunja katika zile kuta za ile ngome. Waqtahamuhu, walipoivunja, walipovunja zile kuta wakaingia Waislamu ndani. Wadara qitalun marirun fi dakhil al-hisn inhazama amamahu al-yahud hazimatan munkara, Mayahudi wakang'ang'ana pale ndani na vita, lakini wakashindwa vibaya sana na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. وذلك لأنهم لم يتمكنوا من التسلل من هذا الحصن كما تسللوا من الحصون الأخرى، بل فروا من هذا الحصن تاركين للمسلمين نساءهم وذراريهم. Hapa hawakuweza tena kupenya kwenda katika ngome inayofuata, iliwabidi wakimbie katika vile vita, na walikimbia wakawacha wake zao, wakaacha watoto wao, wakajisalimisha wao peke yao. Hivi ndivyo walivyo jamaa zetu, wakakimbia wakaacha wake zao na watoto wao kule ndani. Kwa wakakimbia wakaenda kwenye ngome nyingine za upande wa pili sasa, na huku wamewacha familia zao. وبعد فتح هذا الحصن المنيع تم فتح الشطر الأول من خيبر. Na kumalizia ngome hii ikawa ndiyo imetimia nusu ya kwanza ya Khaybar kuwa ishafunguliwa na Mtume sallam na masahaba wake wameweza kuitawala. Wa hiya nahiyatu an-natat wash-shaq, hizi sehemu mbili walikuwa tayari washazitawala Mtume sallam na jeshi lake. Na kulikuwa na ngome nyingine ndogo ndogo, isipokuwa Mayahudi Hawakuweza kubaki katika zile ngome, wakakimbia katika sehemu ya pili ya mji wa Khaybar. Ashatru thani min Khaybar. ولما أتم رسول الله صلى الله عليه وسلم فتح ناحية النطاط والشق، Mtume sallam alipomaliza hii sehemu ya nusu ya mwanzo ya Khaybar kuifungua, تحول إلى أهل الكتيبة التي بها حصن القاموس، حصن بني أبي الحقيق من بني النضير. Akaelekea katika ngome inayojulikana kama Hisnul Qamus, na ngome hii walikuwa ndani yake watoto wa Abil Huqaiq katika kabila la Banu Nadhir katika Mayahudi. Wakaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake katika hisni hii. Falamma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi an-nahiya farada ala ahliha ashad al-hisar. Alipokuja pale akafunga vizuri sana hisar, siege, wakawazunguka vizuri sana. Wadama al-hisaru 14 yawman, hisar ikabakia wiki mbili, siku 14 wamewazunguka. Waliyahud la yakhrujuna min husunihim, na mayahudi wamekaa kule ndani ya ngome hawatoki. Hatta hamma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yansiba alayhim almanjaniq, mpaka Mtume sallam akataka kutumia ile ile njia aliyoitumia kule ya kutupa zile manjaniq. Falamma ayqanu bilhalakati sa'alu Rasulullah sallam as-sulh. Hapa walipoona kuwa khalas hakuna tena njia, wakaomba sulhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakataka sulhu. Arsala Ibnu Abi al-Huqayq ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Abi al-Huqayq akatuma mtu aje kwa Mtume sallama na kumuuliza, anzil fa ukallimak, naweza kushuka nikazungumza na wewe, tukakaa tukazungumza? Qala na'am. Mtume sallama akamwambia ndiyo, njoo. Fanazala وصالح على حقن دماء من في حصونهم من المقاتلة, akakubaliana mkataba na Mtume sallam awe atahifadhi na kuziwacha damu, bimaana wasimwagwe damu zao wale wapiganaji walioko ndani ya nini, ndani ya zile ngome, wasiuawe. Watarki dhurriyati lahum, na kuwaachia watoto wao na wake zao waende nao. Wayakhrujuna min Khaybar wa ardhiha bidhararihim, na wao wataondoka Khaybar na familia zao na watoto wao wataondoka kabisa, wawache Khaybar. ويخلون بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين ما كان لهم من مال وأرض, na wako tayari kumwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam mali zao zote zilizokuwa wapi? Khaybar. Wa ala as-safra'i wal bayda, adh-dhahab wal fidda, pia wataziwacha pale pale, kila kitu watawacha. Watatoka kila mmoja na nguo tu aliovaa, nguo tu iliyovaa ndio ondoka nayo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akampa onyo yule bwana, kwa sababu Mayahudi wajulikana kuwa si wa kweli katika mikataba. Akamwambia, wabari'at minkum dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi in katamtumuni shay'a, mujue dhimma ya Allah na mtume wake haitakuwa juu yenu ikiwa mtanificha chochote. Bimaana mkificha ficha vitu mkitoka navyo, mujue yavunjika mkataba, ule mkataba utavunjika. Fasalahuhu ala dhalika, wakakubaliana juu ya hilo. وبعد هذه المصالحة تم تسليم الحصون إلى المسلمين وبذلك تم فتح خيبر. Baada ya kukubaliana huku, wakawa tayari wameziwachia zile ngome zote zilizobakia kwa Waislamu, ikawa Khaybar imefunguliwa kikamilifu. Je, hawa Mayahudi watakuwa wa kweli kweli katika mkataba huu walioandikishiana na Mtume sallam na kukubaliana kuwa watatoka bila ya kubakisha chochote? Insha Allah Taala katika darsa ya kesho tutaeleza kile kilichojiri katika kuondoka kwa Mayahudi, na biidhnillah tuzungumzie pia ghanima, namna alivyozigawanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuendelea mbele biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.